Wakati nilipompa email address yangu akanitumia email, lakini email address yake kweli ilikuwa inakaa kama ya tapeli kabisa, kwa sababu huu mtu anajiita eti Sir New York. Ah! Sir New York, my friend. Ah, haya sawa. Tukaendelea kuongea, akasema nimejitayarisha naja. Nikamwambia ebu kabisa unihakikishie unakuja. Unakuja lini? Akanitumia flight details, yeah? Yani mambo ya ndege na nini na nini. Nikaona kweli. Lakini nikasema hawa matapeli hakuna kitu ambacho hawawezi tengeneza, eh? Lakini nikasema ni sawa, acha tungoje tuone. Haya. Sasa kidogo kidogo niharakishe story, ikafika kweli tutakutana. Akaniambia njoo Nairobi, niko hapa, niko hapa. Haya. Mi nikasema ni sawa. Nikaenda asubuhi kwa sababu alisema ati uje asubuhi ili tule chakula cha asubuhi, kiamsha kinywa, eh? Kiamsha kinywa pamoja. Nikasema ah, breakfast watu huwa wanakutana breakfast ama huwa wanakutana nini lunch ama masaa ya jioni. Anyway, mimi nikaenda asubuhi. Mtu mwenyewe kweli alikuwa, nikamuona nikaona kweli ni yule aliyekuwa kwa picha. Haya ni sawa, ni yeye. Haya, tukaketi chini kwa restaurant. Haya, mtu mwenyewe ukimwangalia hivi hajaosha uso. Yani anakaa mchafu mchafu hivi, yani unashindwa, ah, jamani, kwani ulilala wapi? Ah, nikasema ni sawa. Mtu mwenyewe akifungua tu mdomo hivi kusalimia, uvundo unakugonga, yani unasema ah, tukasema haya ni sawa jamani. Ah, Waamerika kwani namna gani? Mwenyewe alikuwa ni Mwamerika mweusi. Haya, tukaketi. Haya, mi nikaitisha chai, sijui na tosti mayai, sijui nini. Ye naye akaitisha eti mayai yatolewe. Unaona ile ya yellow, ile ya yellow itolewe, asipewe hiyo, apewe hii, yani egg white, hii anyway, na kahawa. Haya, tukaketi chini, mwenyewe yuazungumza, mi anaangalia hivi kidogo kwa sababu jamani, uvundo wenye unatoka kwa huu mtu. Haya, tukavumilia. Unajua sasa ni Marekani. Tumeona kweli ni Marekani na amekuja na tumepatana. Ah, jamani. Na ukumbuke wakati Rais Barack Obama alipochukua mamlaka, mimi nilipiga magoti chini wakati nilikuwa naangalia ile ceremony, nikasema Mungu Baba Mwenyezi, usiache huyu rais akatoka mamlakani kama mimi sijakanyagisha huu mguu wangu Marekani. Ah, Mungu jamani, hata wewe fungua milango. Sasa mimi nikasema ah, kwani lile ombi langu Mungu yu ataka kujibu? Ah, jamani, hata kama kuna uvundo utavumilia. Maombi yanajibiwa. Maombi yanajibiwa. Twaja na part 3. Keti hapo.